Mimi nilikuwa naona mjadala, moja kati ya mjadala dhaifu ambao unajadiliwa kwenye mpira wetu ni mjadala wa gari.
Wahovyo
Yaani watu wamekaa wanaacha kujadili vitu vya msingi kwenye football, wanajadili gari.
wanajadili gari,
Yaani gari Eliza, sijui Eliza. Hawa wanalo muda mrefu,
Yes, Azam FC
Na umuhimu wake
mwaka ngapi?
timu bora bila tuna almost zaidi ya miaka 5 sasa Azam FC.
Na bado hamuenjoy football ya nchi hii.
Si bado tunataka nini?
hawaenjoy,
Tunataka ubingwa.
Na sio tu hivyo, wakati mwingine inatokea timu inacheza Singida tu hapo hapo Singida au Dodoma, Eliza ile haiwezi kubeba wachezaji,
Eliza.
inabeba mashabiki.
bado inabeba mashabiki kamkumbe kamkumbe, inashindwa kubeba wachezaji.
Yaani wewe anachezaga kwenye Iliza,
Yaani lile basi lilivyo sana sana utazunguka nalo Mbagala, Kizuiani, KMC kama mwendo kasi
yaani wewe hujui tu lile basi la Azam lilivyokuwa zuri vile kuliko la hao tunaloliona lililokuja.
kuliko hili la nani,
Ah, kina bosi mchezaji Azam ikicheza Mwanza. Kwa mfano mechi inayokuja ya Yanga ya nusu fainali, Yanga na Azam, hawa wataingia kwenye Raiza kabla ya kwao ijaja.
hawawezi kwenda nalo
Kwa sababu mnyewe mjaiona, mmeiona wapi imepostiwa nyinyi?
Wameona kwa mtandao Alikamwe.
Ah, ya jasusi. Sasa hawa wanachezaga mule ndani, wa mara wamelala, wanakunywa chai kwenye basi.
Alibebi wachezaji.
Ni maisha yetu tulishazoea.
Hawaringi.
Yaani sio tu hivyo, halina faida kwa wachezaji.
Halina faida.
Mimi nauliza kitu kimoja.
Sasa kutana
Yaani sioni faida mimi wewe.
Utofauti wa ile Azam na ile na hii ya kwao uko wapi?
Yaani utofauti, Azam wana Iriza,
za
Original.
Simba wana Eliza, Elizabeth Lulu sijui nani.
ya kwao ilikuja 0 kilomita.
Azam FC tuna Eliza ambayo imenunuliwa 0 kilomita.
0 kilomita.
Sawa.
0 kilomita, basi la thamani Afrika Mashariki na Kati.
Sahihi kabisa.
Huwezi kukompea na Eliza zingine zingine.
Na wao wanasema ile nao ni 0 kilomita.
Mimi sikatai, lakini ni mjadala dhaifu ambao unajadiliwa. Ngoja nikwambie.
Wahovyo.
Yaani yule mtu, yule nani, huyo Jayrutty, kama kuna icon alitakiwa aifanye kwa wana Simba, sio ya gari.
Sio gari.
Na ukiwakuta wachambuzi wanakaa wanasifia, huo ni upuuzi wao tu.
Ujinga.
Yaani huo ni ujinga. Mimi naambia ni ujinga.
Upuuzi.
Kuna vitu vya msingi vya kufanya. Kwa mfano, angalia anachokifanya GSM kwa Yanga. Si umeelewa?
Kitu kikubwa sana.
Yaani kuifanya Yanga kudominate ligi ya Tanzania kuwa mabingwa kwenye NBC kwa 5 years. Mpaka mwaka wa 5
Back to back.
Miaka 4
huu wa 5 si tunabeba tena.
Si watano hapa.
Ndio nakwambia back to back ya kwanza, ya pili una dominate mpaka kwenye kombe la shirikisho la Tanzania la FA.
bado haijawa. Wao wanang'ang'ania na wao wanautaka.
Ijai kutokea hiyo.
Una dominate kumfunga Simba. Oya, katika kitu chochote unajua mpira wa nchi hii. Sisi watu wa Yanga hatuwezi kuona raha kumfunga Al Ahly kama kumfunga Simba. Hilo nakwambia. Kile kitendo tu cha kumfunga Simba michezo 6 mfululizo ni heshima kubwa sana kwa tajiri.
Historia hiyo eh.
Yaani ni heshima kubwa sana. Ni bora mtu akuletee quality player. Yaani mwambie hivi, wewe si ndo Jayrutty, unaweza kufanya maajabu ya mpira? Nenda katusajilie Alende, katusajilie watu wa maana Mokwena, lete hapa wacheze Simba Sports ili
Mkwena.
Wamepeleka
waweze kudominate wamzidi Yanga.
Kwani wewe mwandishi Simba wewe?
Lakini sawa ndo kununua gari.
wamepeleka taarifa wanamtaka Thapelo Maseko.
Gari
Kaka, mbona wewe anatupinga kila kitu?
sasa atafanya mangapi? Kwa sababu ujue mpaka sasa hivi mimi nimeona watu wanadai kwamba Jayrutty ni bora kuliko Mo. Wanataka timu na mpaka yanayoendelea, mpaka unamwona yule Muhindi anaongea ni kwamba anabishana na ukweli kwamba yeye yule Muhindi hamtaki tu Jayrutty kwa sababu katumwa na Muhindi mwenzie.
Na ajenda zipo. Kila maana kabisa. Na ukweli.
Ila nachojua mimi wanasema Jayrutty ni bora kuliko Mo. Sasa ubora wao uko wapi wanajua wenyewe.
Wanajua wenyewe.
Lakini sisi tunavyosema kimpira, watu wanatakiwa wawasajilie quality player, timu iwe na maajabu, timu ilizishe watu. Kwa mfano umeona hapa Friend of Engineers, engineer kashusha watu, Poma kashusha Ajibu, kashusha Pogba, kashusha Zaidi, kashusha Mtasigwa kwa timu yake.
Kaleta watu hapa. Mashaka Pogba, Yaya Zaidi,
Waandishi wa habari mmekula goli 5.
tano hapa kama ampo.
Sio kwamba mmependa, nyie mmeleta Manzili. Hasa Manzili atachuana na nani?
Pablo,
Na Pablo.
Yaani
Pablo kutoka subiri kwanza. Hapa nataka nimseme Pablo.
Pablo Almas katoka Singida Manyoni.
Umechoka.
Manyoni unakuja kucheza ujinga namna hiyo kweli.
Umechoka. Unajua kule kuna hadi mbungo.
Sasa
Yaani Jadu eti anamkaba Mashaka Pogba. Yaani Jadu anamkaba Mashaka Pogba. Kweli Ido.
Jadu anawezaje kumkaba Pogba?
Jadu anamkaba Pogba.
Maji yanafunguliwa. Maji yanafunguliwa, maji.
Maji hayo, maji hayo.